Habari za asubuhi watazamaji wetu popote pale mlipo, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu ni Benjamin Mzinga. Karibuni. Mtazamaji, taarifa hii ya habari unapata vile vile mubashara kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii YouTube pamoja na Facebook kwa anwani ya ITV Tanzania. Katibu Mkuu wa Wizara ya Mali Asili na Utalii Dr. Hassan Abbasi amemtaka mkandarasi anayetekeleza mradi wa uwanja wa ndege wa Mikumi kuendelea na kazi kwa kadri inavyotakiwa ili kukamilisha uwanja huo wa kimkakati kwa wakati na kuchagiza shughuli za kiutalii katika hifadhi hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Akitoa agizo hilo wakati alipofanya ukaguzi wa kiwanja cha ndege Kikoboga kinachoendelea kujengwa ndani ya hifadhi ya taifa ya Mikumi, katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Hassan Abbasi amesema.
Nataka hii hifadhi ifanye biashara kubwa sana, iko kimkakati eneo hili, highway kubwa. Kwa hiyo tumepata huu mradi, kama kutakuwa na mahitaji mengine baadaye tutayajua ya kuongeza, lakini uwanja nimesikia umeenda vizuri, hatutafika, lakini nitarudi. Nafikiri wakati narudi watakuwa wamemaliza ile ya juu kabisa. Yes, lakini kubwa ni majengo haya yakamilike.
Naye kamishna msaidizi wa hifadhi ambaye pia ni mkuu wa hifadhi ya Mikumi Agustini Masesa amesema ujenzi wa uwanja huo ni sehemu ya mradi wa Regrow ambao umelenga pamoja na kuimarisha hifadhi na kuwapatia soko vikundi vya kijamii.
Hii miradi kwa kweli imekuwa chachu kubwa sana kwa maendeleo hata ya ustawi wa jamii kwa hizi jamii zinazotuzunguka. Sababu sasa tunajenga uwanja wa ndege mkubwa hapo. Huu uwanja wageni wanapokuja jamii inafaidika. Kuna vitu watauza kwa hawa wageni vya kiutamaduni, mazao, maana kuna wageni watahitaji kula, watahitaji kuvaa vitu vyetu vya Kitanzania. Hivi vyote vinazalishwa huko kwenye jamii inayozunguka hapa.
Na hiki ambacho mimi nimekiona na nadhani nitaonyesha wananchi ni matumizi sahihi ya pesa. Airport kama hii kupitia mradi wa Regrow ni airport ambayo ilipaswa kuwepo si kwenye zamani, ilikuwa inakuwa ni airport kubwa katika nchi fulani au airport kubwa katika mkoa fulani, lakini sisi imagine iko mbugani.
Nao baadhi ya wanufaika wa mradi wa Regrow wanaoishi pembezoni mwa hifadhi ya taifa ya Mikumi wakaelezea namna gani wanavyohusika katika utunzaji wa maliasili za hifadhi.
Kabla ya mradi kulikuwa naweza kufanya biashara zangu ndogo ndogo, lakini baada ya mradi kuja nilikopa. Mara ya kwanza nimekopa milioni 2 nikarejesha. Mara ya pili nimekopa milioni 1, niko kwenye marejesho, nadhani mwezi unaokuja nitamalizia.
Lakini mimi mradi binafsi umenisaidia. Kabla ya mradi nilikuwa nakopa sana kwa ajili ya kuwasomesha watoto, lakini sasa hizi ile mikopo yote sina. Nasomesha watoto wangu kwa uhuru na kwa kujinafasi.
Mamlaka ya uhifadhi wa Mji Mkongwe Zanzibar imepiga marufuku bodaboda kupita ndani ya mitaa ya ndani ya mji huo, ila itaruhusiwa kupita na kuteremsha abiria katika barabara kuu za Mji Mkongwe, huku mamlaka ikipanga vituo maalum vya kuingia ndani ya mji huo. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti.
Akitangaza uamuzi huo, mkurugenzi mkuu mamlaka hiyo wa Mji Mkongwe Ali Said Bakari amesema lengo kuu ni la uamuzi huo ni kulinda na kuhifadhi Mji Mkongwe ambao ni urithi wa kimataifa, na ndio maana mamlaka imeweka vituo hivyo maalumu karibu na milango ya kuingia Mji Mkongwe.
Ambaye atatumia eneo la wazi bila kupata ruksa kutoka mamlaka ametenda kosa, na akitiwa hatiani atalipa faini isiyopungua shilingi milioni 1. Hakuna mtu ambaye aliwahi kushika milioni 1, lakini faini ya kukaa kwenye eneo la wazi ukalitumia unavyotaka wewe, yaani tukiamua kufuata sheria, maana yake faini isipungue milioni 1.
Nao baadhi ya madereva wa bodaboda na bajaji wakitoa malalamiko yao kwenye mkutano huo wa pamoja uliofanyika katika ofisi ya mamlaka hiyo.
Hana mji mzima, mji mpya. Watu wanakamatwa mpaka mla ndege huko. Hili tulisema kama hili si jambo sahihi. Kwa hivyo sisi jambo muhimu tunataka turejeshe vijiwe vyetu, tufanye kazi kama zamani. Rais kasema sisi tufanye kazi, sio atubabaishe.
Natoka zangu juzi na kwenda kuteremsha mzigo, jamaa wamenirukia hawa, wamenikamata. Nauliza kosa langu nini? Nimeambiwa umepita sehemu ambayo ilikuwa haistahiki kupita. Na je, walikuwa niulize kwanza huku nakwenda kufanya nini? Kwa sababu nimepita sehemu ya msikiti, sehemu ya msikiti. Walikuwa niulize kwanza, ni hoja nipe maelezo yao, kijana huku ndo kufanya nini? Lakini nashangaa wamenikamata.
Mji Mkongwe wa Zanzibar ambao ni urithi wa kimataifa umekuwa chini ya usimamizi wa shirika la Umoja wa Mataifa la UNESCO, na pamekuwepo na malalamiko kwamba mji huo haulindwi ipasavyo.
Serikali imeanza mchakato wa kufanya marekebisho ya sera ya mambo ya nje ya mwaka 2001 ambayo imekuwa haitoi fursa pana ya ushiriki wa Watanzania kwenye majukwaa ya kikanda na kimataifa na kuwataka Watanzania kusaidia kupatikana kwa sera hiyo. Kutoka Mwanza, Wellington Masele anaripoti.
Akizungumza kuhusu sera hiyo wakati wa kongamano la tano la wadau mahususi kwa lengo la kupata maoni kuhusu mapendekezo ya marekebisho ya sera mpya ya mambo ya nje ya mwaka 2001, naibu waziri wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Africa Mashariki Mheshimiwa Balozi Mbaruku Nasoro Mbaruku amesema.
Shiriki Tanzania kama yalivyo mataifa mengine duniani kote inakabiliwa na fursa na changamoto katika ushiriki wake kwenye majukwaa ya kikanda na kimataifa. Hivyo kuwa na sera madhubuti ni muhimu sana ili kutumia ipasavyo fursa zinazotokana na ushiriki wa nchi yetu katika majukwaa hayo, ikiwa ni pamoja na kukabiliana vyema na changamoto zinazojitokeza.
Sera ya mambo ya nje ni nyenzo muhimu ambayo nchi inaitumia katika kujenga mahusiano ya kisiasa, kiuchumi, ambayo hapa tunaita diplomasia ya uchumi, na kijamii baina yake na mataifa mengine duniani, mashirika na taasisi za kikanda na kimataifa kwa lengo la kulinda maslahi mapana ya taifa, ikiwemo kukuza na kuimarisha uchumi.
Nao baadhi ya wadau waliojitokeza kutoa maoni wakiwemo wanasiasa, wanazuoni, taasisi za umma na binafsi wameshauri serikali kufanya marekebisho ya sera kila baada ya miaka 5 ili kuendana na mabadiliko ya teknolojia.
Sasa hivi tuna changamoto kubwa ya uhalifu wa mitandaoni ambao usipoweka sera madhubuti ya uwekezaji, hao hao wawekezaji wanaweza wakakufanya uhalifu, ukiwemo utakatishaji wa pesa, ukiwemo wa kuvuruga amani ya nchi kupitia hiyo hiyo mitandao ya uwekezaji. Ukiangalia hii sera wakati inatungwa, hata hatukuwaza kwamba changamoto ya uwekezaji wa mitandaoni itakuja kuwa ndo maisha ya sasa. Leo una mtu anaweza kuwa anavuruga amani ya Tanzania kutokea huku aliko. Sera yetu imesemaje?
Itambue uraia pacha kwa sababu zifuatazo. Kama kuna umeamua kufungua soko huru la biashara, mtu akaamua kwenda kukaa Marekani, akaamua kutumia miaka yake 9, 10 afanye biashara kule, kafungua duka, kwa nini asipate uraia pacha? Akaja tena Tanzania, akakaa tena miaka yake 10, akaamua afanye biashara, akarudi tena kule, itakuwa ni nzuri. Mimi naona uraia pacha kwa Tanzania iruhusiwe.
Mambo mbalimbali yaliyosababisha serikali kufanya marekebisho ya sera hiyo ni pamoja na kuwepo kwa mabadiliko ya tabia nchi, uvumbuzi wa teknolojia mpya, kuibuka kwa wadau wapya wa maendeleo wenye nguvu na kuwashirikisha Watanzania wengi katika fursa mbalimbali zikiwemo za kikanda.
Benki ya NMB kanda ya Magharibi imezindua kampeni ya bima maarufu Umebima katika mikoa kanda ya Magharibi sambamba na kutoa elimu ya faida za bima kwa wananchi kwa njia ya matembezi ya mtaa kwa mtaa wilayani Kahama, yakiwemo maeneo yenye mikusanyiko ya wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga. Kutoka Kahama, Shinyanga, Frank Mshana na ripoti.
Akizungumza wakati akizindua kampeni hiyo wilayani Kahama, meneja wa NMB kanda magharibi Seka Urio ameeleza kwa undani malengo ya kampeni hiyo na kuwataka wakazi wa wilaya hiyo kuchangamkia fursa.
Ili tuweze tukakabiliana na majanga mbalimbali ambayo tunaweza tukakumbana nayo motoni. Unapougua basi uweze ukapata matibabu kwenye hospitali za kisasa bila kuwa na stress yoyote ya kuweza kuchangisha ndugu jamaa ili uweze ukapata hela ya kupenda kupima kipimo kwa mfano cha MRI. Wewe ukiwa na bima tu unaenda pale Muhimbili wanakupima kila kitu na mambo mengine yanaendelea.
Nao baadhi ya wananchi wa wilaya ya Kahama baada ya kupata elimu ya bima wakashukuru na kutoa ushauri wao.
Nitapata mtaji kama uliokuwa nao hapo mwanzo. Kwa hiyo bado naendelea kushawishika na NMB kwamba nilikata mwaka jana na mwaka huu naona imeisha, nitakata tena kwa mara nyingine.
Hii tunahakikisha kwamba hawa watu tunapowapatia bima ambazo zinawafaa kwenye biashara zao na hata katika ufugaji wao. Maana yake siku hizi watu wanafuga kibiashara. Sasa kutunza mtaji ndio kitu cha msingi katika majanga ambayo yatawapata ambayo hayawezi kuzuilika.
Serikali kupitia wakala wa usalama na afya mahala pa kazi OSHA kanda ya kusini, yani Mtwara, Lindi pamoja na Ruvuma imewakutanisha watu wenye mahitaji maalum kwa lengo la kuwapatia elimu inayohusu masuala ya usalama na afya za mahala pa kazi. Kutoka Lindi, Fatuma Maumba anaripoti.
Kauli hiyo imetolewa na meneja wa OSHA kanda ya Kusini.
Tupo hapa mkoani Lindi kutoa mafunzo ya usalama na afya mahala pa kazi kwa watu wenye mahitaji maalum ambao wameunganika kutoka wilaya mbalimbali za mkoa wa Lindi. Na lengo kuu ni kuwapa mafunzo ni kada ambayo ilikuwa imesahaulika kwa muda mrefu, lakini tunashukuru serikali hii ya awamu ya sita imetuwezesha kufika mahala hapa na kuwapa mafunzo yanayohusiana na mambo ya afya na usalama. Pia tutafanya upimaji afya kwa hao ambao wamewashiriki ambao watakuwepo hapa.
Kwanza niwashukuru sana OSHA kwa hii semina ambayo inaendelea kufanyika hapo. Ninachowashauri kwanza wajiunge katika makundi. Unajua sasa hivi serikali inashauri sana vijana, watu makundi mbalimbali wajiunge kwenye makundi ili waweze kupata msaada kwa ukaribu na kwa urahisi zaidi. Haya mafunzo ni mazuri sana.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wanaelezea hatua watakayochukua baada ya kupatiwa elimu hiyo.
Mafunzo ni mazuri, yatatusaidia kiafya na kijamii ya watu wanaotuzunguka kuwapa maelekezo. Tunamshukuru vile vile Mheshimiwa Rais Samia kwa kuelekeza hii taasisi kuja kusini na kutuona watu kama sisi.
Nashukuru kwa mafunzo yetu mazuri. Mafunzo haya itakuwa faida kwetu, lakini pia itakuwa mabalozi kwa wenzetu.
Wazazi na walezi katika shule ya msingi Imalilo iliyopo kata ya Buhamala wilayani Bariadi mkoani Simiyu wameanza mikakati ya kuimarisha lishe kwa wanafunzi wanaosoma shule hiyo kwa kuwachangia chakula shuleni hapo kwa lengo la kuwaepusha wanafunzi na utapia mlo, hali iliyokuwa inadaiwa kufifisha ustawi wa wanafunzi kupata elimu bora. Kutoka Bariadi Simiyu, Teddy Kilanga na ripoti.
Wazazi na walezi wa shule hiyo wameitikia wito huo wa serikali kwa kutoa chakula shuleni kufuatia agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliyotoa Septemba 30, 2022.
Umuhimu wa pekee tuliona tumuunge mkono kwanza Rais Samia kwa kile alichokielekeza kwamba watoto wapate chakula mashuleni. Kwanza ni kwa ajili ya kuimarisha watoto katika mahudhurio yao. Maana inapofika mida ya mchana watoto wanapokuwa na njaa, wengi wao wanawaza kuwa watoro.
Sababisha niweze kuchangia chakula hapa shuleni, mtoto aweze kuwa msikifu kusoma darasani akiwa amekula ameshiba, aweze kumwelewa vizuri mwalimu ili awe na afya nzuri, asipate magonjwa yoyote.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Bwana Geoffrey Kamgisha anaelezea hali ya lishe shuleni hapo.
Tuliazimia kulima shamba la shule na tulipata junia 4 za mahindi na junia 4 za mtama. Tayari wazazi wameshachangia junia 39 za mahindi, 3 za maharage na 178,000. Tunawashukuru wazazi wetu wa Imalilo kwa ushirikiano wenu.
Mimi kama mkurugenzi wa halmashauri nimefarijika sana. Mmekuwa watu wa mfano na nitakwenda kuwazungumzia mahala popote pale nitakapokuwa napata nafasi ya kuongea na wazazi juu ya jambo jema ambalo mmelifanya.
Akizindua mpango wa chakula cha mchana shuleni kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda, mkuu wa wilaya Bariadi Simon Simalenga anasema
shule zote ziwe na bustani za mboga mboga na matunda. Mboga mboga na matunda ili kuwezesha kuongeza ubora wa chakula kinachotolewa ili kiwe na vitamin na virutubishi vinavyotakiwa katika makuzi ya binadamu hasa kwa watoto. Aidha, kamati za chakula za wazazi kwa kushirikiana na uongozi wa shule zisimamie utunzaji na usalama wa chakula kilichokusanywa.
Kutoka hapa katika shule ya msingi Imalilo iliyopo wilayani Bariadi mkoani Simiyu, Teddy Kilanga, ITV.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU imesema itawafikisha mahakamani na haitakuwa na huruma na wanasiasa watakaogawa rushwa kwa wananchi katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ili kuhakikisha haki inatendeka pamoja na kusimamia maadili ya upatikanaji wa viongozi ili kukomesha rushwa katika chaguzi nchini. Kutoka mkoani Geita, Basili Elias anaripoti.
Wa taasisi za serikali, wakandarasi pamoja na asasi za kijamii mkoani Geita, mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU nchini Dr. Omari Mzee amesema rushwa ni adui wa haki na inasababisha upatikanaji wa viongozi wasio na maadili.
Kama watabainika kushiriki vitendo vya rushwa wakati wa uchaguzi. Hilo ndio la msingi zaidi. Labda nitoe rai kwa wananchi wote kwamba washirikiane na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kuhakikisha kwamba tunadhibiti vitendo vya rushwa wakati wa uchaguzi, kwa sababu mapambano dhidi ya rushwa hasa yanaanzia hapo juu, kwa maana kwamba kwa viongozi wetu wakiwa wamepatikana kwa njia halali, basi mapambano dhidi ya rushwa yatakuwa rahisi zaidi katika nchi yetu na tutafikia kule ambapo tunatakiwa kufika.
TAKUKURU nchini imeweka wazi tafiti za hali ya rushwa nchini na mikakati ya kukabiliana na rushwa kwa wakandarasi wanaopata zabuni kubwa kwenye migodi ya uchimbaji madini nchini.
Kwa hiyo utaona kuna maendeleo katika mapambano dhidi ya rushwa. Serikali imejitahidi sana kuhakikisha kwamba inawashirikisha wadau katika mapambano dhidi ya rushwa, kiasi kwamba na hawa sasa watendaji serikalini nao wanawajibika ipasavyo, na ndio maana wananchi sasa tuliowahoji wale respondents wakaeleza kwamba 90.5, yani hao wenyewe kwamba uwajibikaji uko juu.
Mgodi wa GGML kwa kushirikiana na TAKUKURU umeweka nguvu ya pamoja katika kupambana na rushwa katika zabuni zinazotolewa kwa wakandarasi pamoja na miradi inayosimamiwa na serikali.
Mtu labda rushwa yangu, mtu anaweza akaja labda ili niwape tenda, labda mumpe kijana wangu kazi au nini, hiyo ni moja ya rushwa, lakini ni kitu ambacho kukutana nacho ni ngumu, lakini ni mtu anaweza akatumia fursa hiyo kuweza kukufanya kwamba ufanye uende kinyume na sheria.
Nimejifunza chanzo cha rushwa na jinsi ya kuzuia rushwa, lakini pia namna ya kuweza kuripoti kama ikitokea changamoto yoyote ya kuhusiana na rushwa ofisini au sehemu yoyote.
Kufuatia changamoto ya upatikanaji wa maji kwenye baadhi ya wilaya mkoani Tanga, mamlaka ya mji mijini na vijijini RUWASA mkoani Tanga imeanza hatua ya kuhakikisha wananchi wanapata maji safi na salama. Kutoka Handeni Tanga, Kasim Sonyo anaripoti.
Hayo yamesemwa na meneja RUWASA mkoa wa Tanga Mhandisi Upendo Omari Lugongo wakati wa kuweka jiwe la msingi mradi wa maji Kwehambara uliopo wilayani Handeni mkoani Tanga ambao utahudumia wakazi wapatao 30,000 waliopo halmashauri ya mji wa Handeni.
Ikiwemo leo tuko hapa wilaya ya Handeni mjini tunaweka jiwe la msingi katika mradi wa maji Kwediamba ambao unahudumia kata ya Kwediamba na wananchi wameshaanza kupata maji. Mradi huu unaenda kuwekewa leo jiwe la msingi. Huu ni mradi wa mwisho kati ya miradi 13 ambayo inapitiwa ya sekta ya maji. Mradi huu umejengwa chini ya wenzetu mamlaka ya maji HTM kwa ajili ya kuboresha huduma ya maji katika ili eneo la Handeni mjini.
Kwa upande wake meneja wa mradi wa Handeni Trunk Main Mhandisi Yohana Mgaza anaelezea mikakati waliokuwa nayo ya kuwataka wananchi kutunza na kuvilinda vyanzo vya maji vilivyopo wilayani hapa.
Kwa hiyo sisi kwa kushirikiana na ofisi za Bonde la Maji la Pangani tuna mikakati mbalimbali ya kupanda miti kwenye vyanzo vya maji kwa ajili ya kutunza mazingira pamoja na kutunza yale maeneo ambayo ni chanzo cha maji, misitu pamoja na zile catchment area.
Hali sio mbaya, hali ni ya kuridhisha. Tunaweza tukasema sisi kama wana mazingira kwa utaalamu wetu angalau asilimia 67, 68, 70 tunaona kwamba shughuli zinafanyika.
Akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa mradi huu, kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa Godfrey Mzava amesema,
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mradi huu ni mkubwa ambao unatumia fedha nyingi. Msisitizo wa serikali ni kuhakikisha kwamba katika miradi yote ya umma yanayotumia fedha ya umma tutumie mfumo wa manunuzi wa kidigitali. Tulikuwa na TANEPS na sasa hivi tuna NeST. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba tunatumia mifumo hiyo ya manunuzi ya umma ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti matumizi ya fedha ya umma, lakini pia mchakato mzima wa zabuni.
Kasim Sonyo, ITV.
Nyuma.
Halmashauri ya wilaya ya Madaba mkoani Ruvuma wameiomba serikali kuweka ruzuku kwenye mifuko ya kuhifadhia nafaka ya PICS maarufu kwa jina la kinga njaa ili kumudu kuinunua na ili wamudu kuinunua na mazao yao ya wafae kiuchumi na kiafya, tofauti na sasa ambapo wanahifadhi kwenye kemikali zenye sumu. Kutoka Songea mkoani Ruvuma, Joseph Mwambija na ripoti.
Wametoa ombi hilo katika shughuli ya kufungua mifuko hiyo iliyofanyika wilayani Songea, iliyohifadhiwa mahindi yaliyodumu kwenye mifuko hiyo kwa miezi 8 bila kushambuliwa na wadudu.
Uwezo wa kununua mifuko kuhifadhi ile mazao kwa sababu gharama kubwa. Ndio maana tunatumia sasa kutumia sumu kuhifadhi yale mazao yetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itusaidie kupitia mifuko ya PICS ili kila mkulima ambaye naye wa hali ya chini aweze kufaidika na mifuko, aondokane na hizi sumu na kupata maradhi mbalimbali.
Kwa upande wao, mkurugenzi wa taasisi ya maendeleo vijijini na mijini RUDI Bwana Lameki Kikoka na mwakilishi wa kampuni ya Pepe Tanzania Limited inayotengeneza mifuko ya PICS PPTL Bwana Thompson Mwakibinga wanasema.
Kila kijiji walichaguliwa wakulima watano kwa mfano, ambao watafunga mifuko hii, wataweka mahindi na kuyafunga tangu mwezi wa 8 mwaka jana, na tukategemea kwamba baada ya muda usiopungua miezi 3 tutafungua ili tuone matokeo yake.
Wakulima wale ambao hawaamini kwamba mifuko hii inaweza ikatumika kuhifadhi mahindi kwa muda mrefu zaidi ya miezi 4, 6, 7 mpaka kufika mwaka, leo wameshuhudia, kwa sababu mahindi tuliyoyaona pale ndani leo ni mahindi ambayo yamehifadhiwa kwa zaidi ya miezi 8.
Akizungumza kwa niaba ya serikali, kaimu katibu tawala msaidizi uchumi na uzalishaji mkoa wa Ruvuma Bwana Deogratias Sibula anasema.
Tumeshuhudia inahifadhi mazao kwa ubora na kwa kulinda afya za walaji wa mazao hayo, hasa mazao ya nafaka. Kuhusu gharama na masuala ya ruzuku kwenye mifuko hii, kama serikali tunalipokea, tutalifikisha kwenye sehemu husika ili kuangalia wakati ujao serikali inaweza ikafanya kitu gani katika mifuko hii ili kuendelea kuboresha teknolojia na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata mifuko hii kwa gharama nafuu na kila mmoja anaweza kuipata.
Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Ndele Nyuma katika halmashauri ya wilaya ya Madaba wilayani Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Joseph Mwambije wa ITV.
Mtazamaji, karibu katika swali letu pamoja ambapo leo hii linahoji barabara za mitaa zilizoharibiwa na mvua. Je, viongozi wa maeneo husika wanaonyesha ushirikiano na wananchi kurejesha mawasiliano? Na vile vile tunaruhusu tunatoa fursa kuweza kutoa maoni yenu kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Xcom kupitia anwani ya ITV Tanzania, Thread kwa anwani ya ITV TZ, Facebook kwa anwani ya ITV Tanzania, YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania, Instagram kwa anwani ya ITV TZ. Na mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuwa nasi tamati ya taarifa ya habari kwa asubuhi ya leo. Langu jina ni Benjamin Mzinga, kwa niaba ya wenzangu wote ambao wameshiriki kukuletea habari hii, tunasema hatuna la ziada. Tunakushukuru sana kwa kuwa nasi, tunakutakia tu utazamaji ulio mwema vipindi vinavyofuata, na kifuatacho hivi sasa ni Kumekucha. Tafadhali endeleeni kuwa nasi.
Jumatatu katika afya.